Journalist ya solo na furaha ya juu sana.
Furaha iliyoje!
Alafu hii ni furaha na ngoja niongelee Simba kuingia fainali sio furaha tu ya wanasimba. Simba kuingia fainali ni furaha ya Watanzania yote, kwa sababu inawakilisha taifa. CAF huwa wanaangalia sio timu tu, wanaangalia pia unatokea wapi, unaibeba vipi eneo ambalo unatokea. Simba tumeibeba Tanzania, ni furaha ya Watanzania. Simba ni furaha ya ukanda wa East Africa, kwa sababu East Africa hamuna timu nyingine kama Simba. Simba ni furaha ya East Africa, Afrika Mashariki na Kati, kwa maana Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi. Hamuna timu katika hiyo ukanda ambayo iko international. Ongezea na majirani pia, Zambia, Malawi na Congo hamuna. Kwa Simba imeweka ramani ya hizo masehemu yote. Vile vile njoo kijumuiya, Simba iko jumuiya ya ukanda wa nchi wa jumuiya ya SADC. Ziko manchi 16. Ni nchi mbili pekee ambao zina timu kimataifa. Nchi mbili ambao ni South Africa na Tanzania ambako panatoka Simba. Kwa Simba inaibeba Tanzania, inabeba ukanda, inabeba jumuiya.
Kulikuwa na pressure aina gani baada ya Stellenbosch kufunga lile bao ambalo lilienda kuangalia kwenye VAR likaonekana sio bao?
Kama mtu ya football niliona sasa ni kama match inaanza upya, kama ingekuwa goal, kwa ikatelemusha mood kidogo, nikawa naweza sasa kuona itakuwa vipi kupata goli katika uwanja. Lakini tunashukuru maamuzi ambayo ilifanyika na kusubmit kwamba haikuwa goli halali. Na furaha juu sana mama.
Mmetinga fainali, cha kuambia wachezaji wenu ambao wamepambania nembo ya Simba, lakini viongozi ambao pia wameweka mikakati mpaka mmetinga fainali.
Kwanza niwapongeze viongozi wetu. Tunao viongozi wavumilivu sana. Hapa katikati ilitokea maneno sana kutoka kwa watu wakiwashinikiza hata wajiuzuku wafanye kitu gani. Lakini leo hii ndio viongozi wametupeleka fainali. Leo hii ndio viongozi wanaweka alama. Leo hii ndio viongozi wanaweka Tanzania na Simba kwenye mabega zao. Kikubwa bana Simba, tuendelee kusupport timu yetu. Tuna viongozi makini kuliko timu yoyote Tanzania, elewa. Kuliko timu yoyote Tanzania. Uko naona? Kwa hiyo tuendelee kusupport. Kuna watu wanasema kiongozi wao ni mwenyekiti wa vilabu Afrika, lakini haipongezi Simba, timu inayotoka mwenye taifa yake. Huyo kiongozi au kingozi. Huyo ni kingozi. Hatuoni hongera yake. Mo Dewji ambaye ndio rais wa Simba walikuwaga wakivuka ana tweet hongera mutani. Huyo ndio unaona kiongozi wa mzalendo. Wenzetu ndio kwanza wanatuombea vitu mbaya. Jean Charles Ahoua waliomsema vibaya, goli yake ndio imetupeleka finali. Tuheshimu wachezaji.
Ambalo goli alisema Shabalala msilidharau linaenda kuwavusha kwenda fainali.
Hata mimi niliongea Zanzibar nikamwambia hii goli watu wanaongea ndio inatupeleka finali. Na kweli hapa imetupeleka finali. Simba ni timu ambayo inajua kucheza kwa mipango na kujua kitu gani wanataka. Kuna timu hapa hapa Tanzania hatua ya makundi walikuwa wanatakiwa kupata ushindi hata ya goli, walishindwa. Walishindwa. Utasemaje wanafanana na Simba? Hii Simba leo hii kwanza ukitokea unaifananisha Simba na timu yoyote ya Tanzania, wewe hauna tofauti na dhambi ya uuaji, ya uzinzi, ya uchawi. Ikitokea mtu anafananisha Simba na timu nyingine yoyote, ana tofauti na dhambi ya uuaji, ulawiti, uzinzi, uchawi. Hivi tunalinganaje wapi? Watu wako Gombani Pemba, mwenye bonanza. Sisi tunatafuta ubingwa ya Afrika. Tunalingana vipi? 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 Sisi tunachukua 5.6 bilioni mkataba ya jezi, wao wanachukua 1300. Tunalingana vipi? Vipi?
1300 wanachukua.
Katika kila jezi tunalingana vipi? Esa ndege nini?
Nikushukuru MC Petit.
Merci mingi mama.
Merci beaucoup.
Merci.